Ndugu zangu Waislamu, tuzungumze kwa ufupi sana. Tumefiwa, tukubali kwamba tumefiwa, tena tumefiwa na mwanachuoni mkubwa ambaye mchango wake ni mkubwa sana katika kusomesha na katika dawa. Kazi hii ameifanya sana almarhum rahmatullahi alayh Sheikh Muharram Juma Doga. Kwa hiyo huu ni msiba wetu sote, sio msiba wa mtu mmoja wala sio msiba wa familia peke yake. Ni msiba wa mashekhe, msiba wa wanazuoni wote, msiba wa Waislamu wote. Mimi nina hakika kwamba hakuna katika Tanzania asemfahamu Sheikh Muharram Juma Doga kwa ilmu yake na umahiri wake. Sikumbuki kwamba kuna mtu wa namna hiyo, na nikasema hata Afrika Mashariki namjua kwa kazi ambayo ameifanya. Sisi tuthamini kazi yake, tuendeleze kazi yake, tuifanye kazi yake kwa kile kile kilichopatikana, ifanywe kazi yake, watu wasibakie, kwa sababu hili ni pengo limeingia. Idha mata alimun thalimat fil islami thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Afapo mwana wa chuoni kunaingia ufa katika Uislamu. Uislamu unakuwa umeingia ufa, hata kuwe na wanazuoni wengine, lakini sio wa namna yake. Na maneno haya yanaonyesha na sisi tumepata ufa katika Uislamu wetu Tanzania. Ilikuwa watu wengi wanamkimbilia, ilikuwa mambo mengi yakifanywa wanakimbiliwa. Kwa hiyo huu ni ufa umeingia katika Uislamu wetu Tanzania. Sisi tushike tabia zake, tushike mwenendo wake. Yeye mbali ya kufahamika katika nchi zetu hizi, lakini mwanachuoni kama mnavyoelewa, yeye hafi moja kwa moja kama wanavyokufa watu wengine. Mtu mwingine asiyekuwa mwanachuoni akifa na kufa fififi, lakini huyu ni mwanachuoni. Ndio yale maneno yule msemaji anasema, akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramim. Yani mwenye ilmu, akhul ilmi, maana mwenye ilmu yuhai milele baada ya kufa kwake, kwa sababu ameacha athar ya ilmu, ameacha athar katika dawa aliyoifanya, na watu wanaendelea kufanya kwa ile kuwa kwake hai kunaendelea, hali ya kuwa yeye amepumzika katika kabri yake. Ndio Sheikh Muharram Juma Doga. Na mwanachuoni kama huyu kuna haja wanafunzi wake. Nimeona wanafunzi wake na ninawajua wengine muda mrefu, nao ni wanazuoni katika kile ambacho amekisomesha, na haina haja kumweleza. Albara tadullu ala albair, ngamia, mavi ya ngamia yanafahamisha kwamba ngamia kapita. Yaani ukiona wanafunzi wake utajua Sheikh Doga kapita. Kwa hiyo tusizungumze maneno mengi, wakati haututoshi. Tuzungumze neno la mwisho tu kwamba alilolifanya kubwa ni kuwaunganisha pia Waislamu. Na nimepata maneno kutoka kwa mwanafunzi wake, akasema katika jumla ya mambo aliyokuwa nayo shekhe, ilikuwa ukimwendea na jambo jingine la fitna, liwe la maneno ya mjini, anakuambia hiyo sio kazi yangu bwana, mimi kazi yangu ni huku kusomesha. Ni katika akhlaqi za hali ya juu sana alizokuwa nazo Shekhe Muharram Juma Doga. Kwa hiyo wanaostahiki kufuatwa na kuigwa ni wanawazuoni kama hawa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie madhambi yake na atunufaishe na elimu yake na aliyotuachia katika tabia zake. Mwenyezi Mungu atujalie tumfuate, lakini amjalie katika kuijalia kabri yake kuwa ni bustani katika bustani za peponi.
Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu si uwanja wa mawaidha, bali ni uwanja wa elimu. Alionipa nafasi hii ndio ameniagiza hivyo. Ili iwe elimu basi itolewe kwa waliokuwa nao hiyo elimu. Faqidu shay'i la yu'ti, asonacho hatoi. Sasa kanipa agizo hapa, sema elimu. Na mbaya zaidi kiwanja kimepakata wenye elimu. Ni nukuu maneno ya huyo aliyosema, wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybarin wa ta'limu Zaidin ba'dha ilmi al-faraidhi. Ni ajabu, ni kituko, ni kutoeleweka. Unatoka huku Temeke na kikasha chako cha tende unaenda kuwapelekea zawadi watu wa Madina, au umempigisha magoti Zaid ukamfundisha sehemu ya ilmu ya faraidh kwa sababu wewe ulipata bahati kusomeshwa Rahabia. Lazima watu wakuone vichekesho. Sasa sijui nifanyeje, lakini ndio nishasimama. Basi twende katika upande, labda ni amri hii, na ili iwe amri, wakiwemo wanasheria pamoja na huyu mzee tuliomkusudia hapa, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ukiambiwa fanya, basi ukifanya mara moja ndio ushatoka katika uhdatul wujub. Sio ufanye urudie urudie urudie. Kaa chini, ukikaa ushamaliza. Sasa mimi nichukue ule upande wa kutabaruku, na alhamdulillah ni katika watu wanaoamini tabaruku ipo. Basi ni tabaruku kwa kusema neno moja, nayo nanukuu maneno ya wenye elimu. Kuna mtu aliwahi kusikika akisema kuwazungumzia watu fulani, akawatizama, akawafanyia utafiti, kisha kama akaona naye atoe mchango baada ya kuangalia maisha ya watu wale, akasema hawa radhu bil amani wabtulu bihududihim wa khadhu bihara aljiddi, katika riwaya bihara alhubbi, na katika riwaya nyingine bihara alhathi famabtallu. Aliwatizama watu wale akawakuta ni watu wanaojifaharisha, kujinasibu, kujiingiza katika kundi la wanachuoni, ilhali wao si katika wanachuoni. Akaona ngoja niseme neno libaki liishi milele kwa sababu ya mawaidha kwa wengine. Sema hawa wameridhia maisha ya kutamani tu, lakini mbaya zaidi wana vyeo hawa. Wengine wanaitwa mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, washehe wa kata. Wakatosheka na yale majina ya vyeo vya kielimu. Mbaya zaidi, wakhadhu bihara aljiddi, siku moja wakapiga mbizi katika bahari ya kujitahidi na ya kufanya. Cha ajabu walivyotoka, famabtalu, hawakuroa. Wamepiga mbizi lakini walivyotoka wakavu, haikuroa ndevu zao wala kanzu zao wala vitabu walivyoshika. Nimeanza hivi, nishawahi kusema siku moja huko na nikawa sikueleweka, lakini nitarudia kila kitokea vitu kama hivi, kwa sababu kila mmoja atakwenda kaburini peke yake katapomsindikiza huyu mzee. Kisha mbaya zaidi, sio kila mmoja anaweza kupata nafasi akasimama mbele za watu kama hivi. Najua hapa mko wengi na wote mnaweza kuyasema haya, lakini tutachaguliwa wachache. Na unayo maneno lakini hutopata nafasi ya kusimamishwa.
Sasa ukipata nafasi katika mkutano mkubwa kama huu, usiseme ukachekesha, na wala usiseme ukajifaharisha tu, wala usiseme kuonyesha we nani. Wasaidie watu kwa fursa ulioipata ya kuwaambia ukweli. Mwanachuoni ni kama hivi. Naisikia mitabu hiyo ndio wanachuoni. Nyumba ya mwanachuoni ni ile ambayo kwamba watu wanapishana na vitabu, sio na briefcase za dhahabu. Ndio mwanachuoni. Idha kunta fi shay'in fakun fi. Umma huu unaonekana hali zilivyo, mahitaji ya watu wa kielimu. Sasa tufike pahala kile ambacho tunakijua, kitabu kimoja, viwili, vitatu, vinne, kaa chini wasomeshe watu. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu huyu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na alifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna, na wala siwe hufra katika mashimo ya moto. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inna Allaha la yaqbilu alilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, hakika Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kwa kuinyang'anya katika watu. Yaani umelala umeamka huna ilmu, Mungu aondoshe ilmu kwa staili hiyo. Bali alikuwa anaondosha vipi? Walakin yakbidu alilma biqabdi alulama. Allah subhanahu wa ta'ala anaiondosha elimu kwa kufa wanawachuoni. Qabdhi hapa bimaana bimautihim, kwa kufa wanazuoni. Wanazuoni wanapokufa na elimu ndiyo imeondoka. Kwa hivyo watu watabaki hivyo, hata idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, wataondoka mmoja mmoja mpaka asipobakia mwanawazuoni yoyote, watabaki watu wajinga watupu. Sasa hawa wajinga watupu watafanyaje? Watawateua wale wajinga ndio wawe wanawazuoni. Fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Sasa hawa waliobakia ambao ni wajinga wataulizwa maswali ya aina mbalimbali, wao watatoa fatwa pasi na ilmu. Kuna wanawazuoni leo swali lolote unalomuuliza na kujibu, na haiwezekani. Umejua kichache usiyoyajua mengi. Kwa hivyo hawa watauliza maswali, wataulizwa maswali, watatoa fatwa pasi na ilmu. Kwa hivyo watapotea wao wenyewe na watapoteza watu. Kwa hivyo hadithi inatufundisha nini? Khasaratul umma bimautil ulama. Maudhui ya hadithi hii ni kwamba hasara ya umma kwa kufa wanazuoni. Leo tumempoteza Sheikh Doga, umma unapata hasara. Wale waliokuja kusoma hawaji tena hapo, walichokipata ndio hicho hicho. Kwa hivyo tunatakiwa wale ambao Allah amewajalia kidogo kujua wawafundishe watu. Doga ndio kishaondoka, na Temeke inapungukiwa sana sasa hivi. Wanazuoni wengi wa Temeke wanaondoka. Alikuwepo Sheikh Khamis bin Said bin Khalfani, mwanazuoni mkubwa, kaondoka. Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile kaondoka. Sheikh Hassan bin Yusuf Makwega kaondoka. Hao wote ni wanazuoni. Leo wanaondoka Sheikh Doga. Sasa mwenye akili ni yule anayezingatia yanayompata mwenzake. Ndio maana yule mwanazuoni mmoja akasema, tadabbar ma jara fiha bifikri wa in nazala alqada fatriq bisabri fa inna rahiluna ghadan lisafrin wa tansana alahibatu ba'da ashrin wa qad sirna idhaman baliyat. Ndio alivyotuhusia. Anaondoka mtu, lakini tunatakiwa tuzingatie tadabbar. Tadabbar ma jara fiha bifikrin, zingatia yanayopita ulimwenguni kwa fikra mzuri. Leo amekushaondoka Sheikh Doga, wewe unafikiria vipi? Unazingatia vipi? Lazima tutie kwenye mazingatio kwamba Mwenye akili ni yule anayejitanguliza kwamba ameondoka Kilemile, ameondoka Sheikh Hamisi, ameondoka leo Sheikh Doga. Mwenye akili anajitanguliza mwenyewe. Ziraili akija tena nani anaondoka? Lakini yule ambaye hana akili anatanguliza wengine, na hasa kwake kukiwa na mgonjwa, bibi kizee kipo pale, sasa akija Ziraili ataondoka huyu tu. Ujitangulize wewe, akija Ziraili sasa hivi naondoka mie. Tadabbar ma jara fiha bifikri, zingatia yanayopita ulimwenguni kwa fikra nzuri. Wa in nazala alqada fatriq bisabrin, ikishuka hukumu ya Mungu inamisha kichwa kwa subira nzuri, usione kama umeonewa. Fa inna rahiluna ghadan lisafri, sisi sote hapa umma huu wote tutasafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Nilisema mahala pamoja, kuna watu ukitaja mambo ya kufa kufa hawapendi, lakini ndio hali ilivyo. 2100, sasa hivi tupo 2024, umma wote haupo. Nayo habari hiyo, umma huu 2100, tena mbali huko, umma huu haupo, watakuja wengine watatukumbuka. Sasa ni lazima wewe ufanye kazi watu wakukumbuke, wakuombee dua kama hivi. Fa inna rahiluna ghadan lisafri, sisi sote ni wenye kusafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Kila mmoja ajihesabu hivyo, hiyo ndo akili. Watansana lahibatu baada ashri, kisha kufa wapenzi watatusahau baada ya kuwa tulichanganyika nao, lakini watu wenye ilmu mpaka kiyama watatajwa na kukumbuka. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tujihesabu wenyewe kabla tujahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'dhira, mtu anajijua yeye mwenyewe. Kwa hivyo cha msingi tujihesabu wenyewe, turudi kwa Allah na tuendelee kumwombea mwenzetu, amjalie kaburi lake liwe kiwanja katika viwanja vya pepo, na wala lisiwe shimo katika mashimo ya moto, na wala isiwe fitina baada ya kufa kwake katika familia. Walillahi alhamd, walillahi alhamd, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.